Hello guys, ni Mejja hapa na tuko hapa na Brayo na Fei, bado tunaongoja daktari akuje kwa afike tuone, manake Brayo ame request daktari, si ndivyo umesema Brayo?
Acha kama. Tumalize hii kitu bwana. Sasa mnashinda hapa mkinishtua, eh?
Nataka kuja tumalize mara moja, tushinde kuacha kushtua.
Mnashinda hapa mkinishtua.
Unajua unaona kama tunakushtua, unaona kama ni game na ni kitu iko serious.
Si turudi kwangu.
Hapo utaathirika.
Achana na stori za waganga. Achana na stori za waganga. Sasa watu wanakudanganya.
Hakuna mganga, huyo ni daktari. Umesikia nikisema mganga? Si nimekwambia daktari atakuja.
Daktari mgani na akuja hospitali? Eh, anakuja na dawa gani kwanza?
Yaani hata bado uogopi,
Vitu vingine mimi siwezi ogopa vitu zingine bwana.
bado uko na kiburi.
Mimi naogopanga njaa peke yake.
Bro, najua utamuona, najua haumjui. Hata nyi guys najua hamjui, but ni daktari wangu.
Mmekuwa hapa mkinishtua shtua. Sasa mnataka nitetemeke ama sasa juu ati mko na daktari?
Huyu daktari ametoka mbali kwa ajili ya kuja kwa ajili ya hii kesi ya huyu.
Eh? Wewe yaani umekubali ukuwe mshirikina, si ndio?
Hakuna mtu na kumshirikina hapo, huyo ni daktari, sio mganga.
Mtoto mzuri wa kanisa yaani umeamua kuwa mtu mshirikina, si ndio?
Bora nisaidike.
Hmm?
Bora nisaidike.
Hata wewe ndio ulifanya nikaingia kanisa, si ndio?
Haya, bora nisaidike. Mimi sitaki kujua mambo ya kufanya uingie kanisa.
Unanipeleka kanisani na unaniitia waganga.
Nakupeleka kanisani unakuwa malaya unaoa. Hata heri haungekuwa unaenda.
Na unacheka Brayo.
Sikuwa nimeoa. Eh? Mnanichekesha vile mnataka kunishtua na daktari wenu.
Director anacheka. Hey, bro, unakuwa serious kweli na maisha. Unajua tunaongea naye anacheka.
Kaambia tu daktari wenu hata ikuwa ametoka Kongo.
Unajua unaona ni mzaa.
Hata kama ametoka Kongo, acha akuje bwana. Mimi ni mbaya manze. Kwetu hata mtoto wa 15 years ni mganga. Eh? Ah, mnamwita daktari, mnampea jina ya jina kali. Sema mwiteni tu mganga.
Haya guys, umesikia venye Brayo ako na kiburi. Usikuje ukalia Brayo. Hiyo nakuona.
Mnapea nyinyi hapa mnapea mganga jina kali sana daktari.
Mimi usikuje ukanililia na sijui sitakusaidia. Sitakusaidia Brayo. Mimi usikuje ukanililia.
Tumeshamuona. Tumeshamuona hataki kusikia.
Yaani kwanza mko very idle kwanza. Yaani mko na time ya kwenda mkichukua namba kwa mapost huku mpigie watu.
Hata huyo daktari Fei hajaimuona. Mimi ndo namjua. Mimi ndo namjua.
Eh?
Hakuna story na maposta hapo. Mimi najua huyu daktari.
Naona tu Masai fulani tu atakuja hapa tu kishushu fulani hapa ndo mnataka kunishtua nacho. Sasa ni mwanamke ama ni ndume?
Shosho.
Sema tu nimechukua Masai huku chini nimemleta.
Umechukua Masai huko chini, mmemleta huko, mmemvalisha kama daktari.
Sasa ni mwanamke ama ni ndume kwanza?
Wewe usitake jua.
Eh, mna mkanitafutia Masai huko, si ndio?
Wewe usitake jua. Wewe usitake jua. Wewe mtu atakuja hapa ndo daktari.
Eh. Mnamlipa 500 akuje kunishtua. Yaani hata nyinyi mko idle sana.
Hapa hakuna mtu amelipa mtu, ni daktari tuna
Ai. Yaani yuko this idle.
Niko this idle.
Mtoto wa kanisa yani.
Ningekuwa na vitu zangu ningekuwa mbali, singekuwa this idle.
Hata nilikuwa nakuita Little Angel. Yaani nikijua ni mtu wa kanisa, kumbe ni mshirikina.
Mimi ni mshirikina.
Eh, unaenda kunitafutia waganga, yaani you are potential man, eh? Mwenye yaani hatu wenye tuko na future, man, tuko na bright future.
Potential man juu ya pesa gani?
Yaani vitu petty kama tu laptop, bag, nini nini. Na ziko kwangu, sijakataa nazo, nimekwambia come tuishi.
Alafu unasema vitu petu. Siwezi kuja nikae kwako ndo nichukue bag.
We talk. Tuwezi ongea huyu jamaa akiwa, kwani mimi ni fala? Huyu jamaa ndo
Ita daktari. Ita daktari, ita daktari.
mwite daktari.
Mimi sitaki maneno.
Bwana tuache kuharibu time. Naweza taka kumuona kwanza.
Director, si utume mtu hapo, huyo amtume amuite.
Naweza taka kuona huyu Masai wenu. Eh, hii bro unakuanga mjanja, si ndio?
Hmm?
Eh, unajionanga wewe ni mjanja yani. Unanitafutia Masai unishtue.
Hakuna, mimi hakuna mtu nimekutafutia, ni wewe ulitaka.
Ati sasa ndo nikimbie kabisa.
Si unaona ume request guys, ni huyu ame request.
Ndo nikimbie kabisa sasa ubakie na demu yangu.
Hmm? Hakuna story ya mtu ati kukimbia. Guys, wewe mwenyewe ndio ume request unataka kuona daktari. Si ume request.
Unaonanga nikiwa fala sana.
Wewe umesema unataka kumuona. Fei amemleta hapa kwa ajili ya msaidie juu wewe umekatalia vitu zake.
Kama Fei alikwambia mimi ni fala, si ndio? Fei umeambia jamaa mimi ni fala.
Wewe hata wewe si fala, lakini kiburi ndio uko nayo.
Kuna kitu nawapea. Kuna kitu nawapea. Huyu nani anakuja hapa?
Hmm? Daktari ndio ameshafika. Unaogopa tena? Na ndio request akuje.
Meja, nimefika,
Kwange serious bana.
Umefika.
Eh?
nimefika, nimesikia mwito, nimetoka mbali sana, ndio nimeingia.
Kwange serious bana. Huyu ndo daktari?
Songa hivi msichana, songa hivi, simama, usiogope, usiogope.
Eh, ana mko na vituko.
Kijana songa, kijana songa, songa kijana, songa, nataka kupita hapa, songa.
Ai, sasa hii ndo kazi mnataka kufanya sasa. Ah, mimi sina, hebu pita huko mbele bana. Wewe sasa shosho kama ndo unanitafutia, eh?
Una kiburi sio?
Eh, mnaonanga nikiwa fala sasa.
Una kiburi kijana, songa, songa hivi.
Unaenda kutafutia shosho nishtue, si ndio? Huyu ni nani sasa huyu? Wewe umekosa kazi, wewe ukalime nyumbani. Unakuja kushtua watu huku. Sasa ndo mganga?
Meja,
Ndio, ndio.
Ndo daktari wewe?
umefanya vizuri sana kuniita, maanake nilikuwa naona huyu mwanadada, unajua msichana ni kama
Ndio nipo.
Mimi sasa na vitu kwa hiyo.
msichana wangu kabisa.
Ya, hiyo ni ukweli daktari.
Msichana alikuwa anaenda kuangamia.
Kweli daktari.
Huyu kijana jinsi mnavyomuona, ana kiburi, ana kiburi sana huyu, ana kiburi.
Kweli. Kweli ana kiburi mno.
Hata nimeona katika darubini langu Amekuwa akisema ya kwamba ati kwao sijui ni waganga, wako na waganga, sijui wanafanya nini.
Kweli. Amesema kwao ni Kitui.
Anajaribu kutishia huyu msichana.
Kweli.
Lakini mwanangu siogope, niko hapa nitakusaidia. Niko hapa kwa ajili yako.
Huko kwetu vijana unataka utafutie kashosho kama hapa.
Faith.
Kana nisikia.
Faith uko wapi?
Huyu hapa daktari.
Nifanye nini?
Faith, huyu kijana alipokuja kukuchukua kwenye uwanja wa ndege, alikuja akachukua begi lako akatoroka nalo. Alipata maagizo jinsi anavyosema ya kwamba eti kwao ni waganga. Alipata maagizo kutoka kwao. Kwa hivyo kwao wana vitu sana vya kutisha. Kwao ni waganga sugu sana. Lakini hivyo havitanitisha mimi. Huyu kijana naenda kumfunza adabu. Maanake hata mimi kama daktari amenikosea heshima.
Unifunze adabu nini?
Kijana hadi ananiita mimi ni mganga. Kijana, mimi si mganga, mimi ni daktari.
Wewe ni shosho bana.
Daktari nimemwambia wewe ni daktari, hataki
Mimi
Wewe ni shosho. Watu kama huko unataka
kusikia.
ndio katika
kunishtua hapa na shosho kama huyu.
Kijana utalia.
Huko kwetu vijana kwa vijana wa Kikuyu ati ni waganga, eh?
Guys, katazeni Brayo. Najua guys, haya, acha nisiongee.
Meja, umenijua sana miaka
Shosho, nyinyi mmekuwa wazee.
Ndio, ndio.
mingi.
Wazee huku nje, si ndio?
Miaka ambavyo nimesaidia watu, kuna watu kadhaa
Uzee inawashinda.
Kweli kabisa.
unawajua. Mimi katika hii tajriba ya udaktari nina miaka 30 nikisaidia watu
Ah, hata kunipigia kelele kwanza.
Kweli.
na kila mtu amesaidika.
Sikia ananipigia kelele.
Kwa hivyo huyu kijana amenikosea adabu. Mimi si mganga, mimi ni daktari.
Mtu na daktari
Daktari ambao huwa anasaidia watu.
Brayo umesikia? Brayo unaongea na wewe unaongea. Umesikia amekwambia ni nani?
Ah, acha kujua. Shosho huyu ni shosho.
Hutaki kujua?
Unajua nilikuwa namhurumia, hata nimeacha kumhurumia.
Eh, huyu ni shosho huyu
Acha tu
Ulikuwa unahurumia Brayo.
bwana.
daktari afanye kazi yake.
Afanya kazi yake, si ndio?
Unasikia venye anaongea?
Yaani wezi bwana.
Ako na kiburi sana.
Wacha tu.
Rudisheni shosho yenu huko akalime bwana. Miaka yake inazeeka, mnaenda kusumbua shosho wa wenyewe. Miaka inasonga manze.
Brayo utalia.
90 years bwana, mnamsumbua huyu bwana.
Brayo
90 years.
unajua nakuhurumia.
Unakuja unampea pesa 500 kuja kuniporopokea hapa.
Mimi ndo najua huyu daktari utaumia dawa.
Dem ndo huyu chukua.
Apendi mzaa.
Dem ndo huyu chukua, eh? Unaenda kutafutia
Nimeanza ku give up.
Umeanza kugive up mapema, umeanza kuogopa.
mshirikina huko, eh? Siogope nini?
Eh, guys, Brayo ameanza kuingiza njeve.
Meja, mimi sina mambo mengi, lakini huyu kijana naenda kumfunza adabu.
Mwingine najifunza adabu, nitakufunza adabu wewe kwanza.
Naenda kumfunza adabu huyu.
Usinikasirishe kwanza.
Faith, usijali. Vitu vyako vyote vitarudi.
Usinikasirishe.
Hiyo begi na kila kitu ambacho kiko ndani chote kitarudi. Brayo, kijana, nakupa siku, nakupa leo na kesho.
Umemaliza shughuli yenu kwanza? Eh, mnaharibu. Eh, bana mnanipandisha mood.
Huyu mwanadada awe amepata vitu vyake vyote.
Eh?
La si hivyo, utakijua kilichomtoa kanga manyoya.
Unaona kijana kupotea? Nisikize nini?
Siwezi toka kule mbali na nikose kumsaidia huyu. Wewe hujui pale ambapo nimetoka. Nimetoka mbali sana. Faith, vitu vyako vitarudi.
Eh, shosho. Eh.
Licha ya kwamba amechukua vile
Brayo.
Shosho.
vitu amevipeleka mbali sana.
Umemaliza kuropokwa?
Ninapoangalia zile vitu vyako viko mbali sana.
Ndio maana nilienda kwa nyumba bado haikuwa kwa nyumba.
Viko mbali sana.
Acha kunishika.
Naona ni kama viko maeneo ya Ukambani.
Mchawi
Nyanyake ni mchawi, lakini hiyo uchawi wake hautanitisha mimi.
Amesema kwanza uncle yake ni mchawi.
Eh, siogopi.
Ndiyo, wote ni wachawi. Kuna anko yake upande wa mama yake ni mchawi. Pia nyanyake yule ni mchawi. Ndiye aliyemtuma aje achukue vitu vya Faith arudi ampelekee yeye. Kwa hivyo hao watu walikuwa na nia ya kufanya huyu Faith awe kama zombie.
Haya. Fei umesikia?
Haya sasa wewe bana, si mkimaliza utani wenu mtanishtua.
Umesikia?
Ndiyo.
Eh?
Alikuwa anataka awe anaenda
Mkimaliza hiyo
Akue zombi.
anapikia vitu vyao, anaenda afanye vile unaona zile miungu zao. Faith alikuwa anaenda kujifanyia kazi. Kupika ni yeye, kulima, kwenda maji, kila kitu. Faith alikuwa tena hawezi tena kurudi US.
mkimaliza hiyo upuzi wenu mtanishtua.
Faith huko unarudi Ulaya.
Eh?
Nilikuwa narudi.
Ulikuwa unakuja kama kabisa.
Nilikuwa nakuja mwezi moja na nirudi.
Ndiyo, sasa huyu alikuwa anataka ukome kabisa usirudi kule Ulaya.
Asifungue sura nikuone, nione uzee bana.
Ndiyo.
Nisaidie niweze kurudi. Nipate vitu
Vitu vyako.
Eh, daktari.
zangu na nirudi.
Unaona hata nguo zako za ndani saizi kuna vitu ambavyo vimelalia.
Eh, daktari.
Kwa hiyo
Niletea shosho mzee kama huyu.
Naona kabisa. Wakati nimekuwa nikiongea na Meja kwenye simu, niliona katika darubini langu nguo zako za ndani zimelalishwa nyoka. Au wako na nyoka, wako na kobe, wako na vitu sana vya ajabu. Ila usijali. So unasikia jinsi anavyojipika kifua. Huyu ni kitu kidogo sana kwangu. Ndio. Usijali.
Sitajali, nisaidie nipate hizo vitu mpaka pesa zangu zenye nilikuwa namtumia niweze kuzipata tena.
Na mkimaliza mniambie bana, hii upuzi yenu. Mkimaliza upuzi mniambie, hii ni ujinga mnaniletea hapa bana.
Brayo hapa kuna upuzi kweli.
Upuzi.
Tunaweza kuleta upuzi.
Mshosho wa 500 mpelekeni bana akalime bana, azeekee nyumbani.
Mimi ndo najua huyu daktari.
Eh, amebakisha miaka 2 ya.
Hapo utalia, utalia bro.
Enda akalee wajukuu bana, eh.
Brayo hapo utalia nakwambia.
Eh, shosho enda ukalee wajukuu bana. Nani amekuleta, nani amekuleta huku kwanza? Eh? Unazunguka uko na wajukuu. Enda ukalee wajukuu.
Wacha aongee, nimempa nafasi, wacha aongee.
Enda ukalee wajukuu bwana. Tena Brayo ni bazuu.
Wacha aongee jinsi atakavyo, lakini mwisho atalia.
Brayo ni bazuu.
Ndiyo.
Brayo, umesikia mwenyewe?
Nisikie nini? Sasa sikiza ufala ni.
Wewe umesikia bwana wako?
Bwanangu mgani?
Mtoto mzuri wa kanisa umemharibu.
Brayo.
Eh?
Huyu si bwanangu, huyu ni Brayo.
Mtoto mzuri wa kanisa sasa, mtoto mzuri kama mtu wa kanisa, eh?
Wacha kuogopa, si umeshasema wewe ni bazuu.
Eh? Mimi ni bazuu, si ndio, eh? Mtoto mzuri umeshafanya mshirikina.
Yesu jana anaongea Kiswahili huyu.
Mshirikina, eh, mmekuwa washirikina, eh, umeacha mtoto mzuri kama mimi na asu unaenda kwa mshirikina kama huyu.
Una hustle na huna kazi, una hustle pesa zangu, una hustle ukizikula. Shauri zako.
Yaani hii ndo yani end goal, umeamua hii ndo end goal. Unaenda kuniitia shosho, si ndio?
Wewe muite venye utamuita.
Kashosho yake venye kamezeeka kai. Hata kanakunjikia hapa kwa stairs bwana. Ai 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 ai.
Brayo unafanya nachekea makosa Brayo, Brayo.
Eh, shosho anapanda stairs. Ai, mtu ako na arthritis bwana.
Oh, hey, yeah.
Wewe ushaona mtu anapanda stairs?
Mtu na ako na arthritis bwana, eh?
Guys.
Meja, nina uwezo wa kumfunga mdomo mimi, lakini siwezi mfunga.
Umekunywa dawa kwanza? Umekunywa dawa before ukuja hapa?
Wacha aongee jinsi atakavyo.
Mtu ako na hypertension.
Lengo langu ni moja tu, aregeshe vitu vya huyu mwanadada, la sivyo atakijua kilichomtoa kanga manyoya. Ndiyo.
Fei, umesikia daktari ndo huyu, ulisema nikuitie na ndo huyu daktari mwenyewe. Najua umeweza kustuka but ni venye huko unamjua ni nani na sikuwa nimekuelezea ni wa jinsia gani.
Sasa nimesikia hata huyu ati ananipea masiku. Kwanza unajua blood pressure yake imepanda. Ah, huyu ananiharibia time bwana, eh?
Guys, mimi sitaki kucheka, wacha nikuwe serious. Brayo, Brayo.
Amenipea siku ngapi kwanza, eh?
Brayo, Brayo, kuwa na heshima kidogo.
Eh?
Huyu
Amenipea siku ngapi? Kwambia blood pressure imepanda.
Brayo.
Eh, sisi ina read 140, si ndio?
Unajua Brayo tunakuhurumia.
Enda umpe dawa za hypertension bwana. Mtu ako na arthritis, ako na hypertension na unaongezea diabetes unampandisha huku juu. Eh? Umempea dawa za sukari kwanza?
Brayo, guys, umesikia vile Brayo ako na kiburi anaongea mbele ya daktari.
Eh. Ndia mgonjwa hapa akuje kunitibu, akuje kutibu nini?
Unajua Brayo nakuhurumia.
Unaenda kutafuta mgonjwa, enda mpe dawa kwanza bwana. Na mpeleke hospitali. Nafanyisha msusu mzee stairs kama huyu.
Kijana, una madharau, una madharau, lakini yote atakwisha.
Eh? Umenipea ati ulikuwa umenipea siku ngapi kwanza, eh? Usinikasirishe kwanza.
Una madharau, sirudii matapishi.
Eh? Unataka nimalizie saa hizi?
Meja, sina nafasi ya kujibizana na huyu kijana mdogo, sina nafasi hiyo kabisa.
Eh? Eh, siku ngapi? Umenipea siku ngapi huyu? Eh, wewe shosho ulikuwa unasema umenipea siku ngapi tuangalie kama nitarudisha.
Ndiyo.
So Fei ndio huyu daktari nimekuitia. Yuko hapa sasa, unaweza muelezea vitu Brayo, lakini hata kama usipomuelezea najua yeye anajua na already ashakwambia ni vitu gani, ni vitu vipi, na amekuambia Brayo amekufanyia nini, umesikia nguo zako za ndani amepelekea kwao, kuna vitu amefanyia, umeelezwa na daktari.
Eh. Eh.
I hope umekuwa unamsikiza na unamfuatilia.
Nasikianga ati wanakuanga ati tina time deadline nini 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 deadline nini nini.
Kumbe ulikatalia bagi yenyewe ndio upeleke hizo vitu kwenu.
Wewe ende huko, eh. Endeni mpe shosho dawa kwanza mfo mkuje kuniambia.
Ulikatalia hizo vitu upeleke kwenu.
Mnanikasirisha bwana. Huyu nitamalizia saa hizi, sawa? Eh, mnamalizia saa hizi.
Mbona unakasirika nikuuliza swali?
Ende mpe dawa kwanza, eh.
Mbona unakasirika?
Ati swali gani?
Ile bag
Juu mnaniletea shosho huku.
Juu ni ukweli.
ulichukua pale airport.
Anakataa ukweli.
Sirudishi.
Ulipeleka kwenyu ndio ukachukue nguo za huyu za ndani ukapeleka kule kwenu.
Sirudishi. Sasa alikuwa demu yangu.
So kama kupeleka kwenyu upelekee wale watu wa kwenu.
Eh? Hakuna kitu, hakuna, hufai kujua anything what I did with those things.
Daktari amesema kitu ulifanya nayo.
Nichukua vitu za demu yangu, so you know you are not even concerned.
Ukapeleka wapi? Mbona vitu ya demu yako mbona unapelekea watu wengine?
Unajua aje huyu jamaa, huyu shosho anadanganya. Muongo, eh?
Amesema ukweli. Mbona saizi ulikuwa umeanza catch my feelings saizi?
Eh? Umekaa chini nini kwanza? Umempea dawa? Kaambia huyu mtu ako na arthritis sana, miguu hata ndio ina, cheki vile miguu inakaa. Si afungue miguu muone inakaa hivi komba, ako na arthritis.
Wewe umeona miguu zikiwa kombo.
Eh, huyu ni mtu mzee bwana. Sura ndio imekunjana, angalia mkono imekunjana. Hata anasikia baridi. Alafu unakuta unampandishia stairs, utaumiza, unataka kukimbiza mwili. Eh, unataka kukimbiza mwili saa hizi mochari? Utaua shosho ya wenyewe bwana, una ya demu ya mtu bwana.
Brayo, nimekuacha kuruka story. Vitu za wenyewe ulipeleka, vitu wenyewe ulipeleka wapi?
Unataka msichana wa mtu unaenda kutafuta, eh?
Vitu za wenyewe ulipeleka wapi?
Hakuna kitu zingine niko nazo, eh? Na nakwambia Fei,
Wauna ulipeleka kwenyu.
Haziko hata kwa
come back to me.
Daktari amesema
nyumba.
Fei, tushamaliza hii story Fei, sawa?
umpeleka kwenu.
Come back to me.
Hatujamaliza.
We continue with our
Siwezi, mtu mwenye uko na madharau hivi
Faith mwanangu, sijibizane naye, sijibizane naye kabisa.
life.
Mimi nitakusaidia, wachana naye.
Ulikuwa sema unanipea siku ngapi?
umepewa mpaka kesho asubuhi.
Eh, twende huko. Hata kesho asubuhi nafaa kwanza amalizia huyu. Unataka kunikasirisha ati kesho asubuhi mimi nikurudishie nini kesho asubuhi? Mimi ndo mnapandisha pressure. Unataka nigonge huyu mtu mimi nimalizie saa hizi?
Karibu.
Eh?
Jaribu.
Kwani naogopa huyu mtu sasa hivi mimi?
Haya.
Ndio hiyo.
Eh, sasa hii ni nini bwana? Nini?
Meja, ni wakati wangu wa kwenda, ila naomba unifate wewe na Faith tafadhali.
Eh? Sasa wewe ni nini unanifanyia wewe?
Kwa herini.
Sawa sawa.
Nini unanifanyia?
Guys, daktari ndio ameenda.
Mzee, wewe nini mnanifanyia?
Si tumekuona.
Sasa hii ndo mnafurahia nilikuwa nakaa hivi.
Tebuni we sishike pia yangu ikakuwa hivyo guys.
Eh? Tulia.
We pambana na hali yako.
Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Hebu muite tena, hebu muite.
Hatuwezi muita, ameenda.
Muite tuongee, muite tuongee please, please, muite tuongee, please.
Wewe utabaki hivyo Brayo.
Ah, sikuwa na ubaya, sikuwa na ubaya manze.
Siwezi. Unasikia bagi yangu ashapeleka kwa ushago ndo maana iko kwa nyumba.
Sikuwa na ubaya manze.
Mm.
Sikuwa na ubaya. Enda muite, muite tu please.
Usijaribu kumuita, usijaribu.
Muite tuongee manze. Sasa nitakuwa nakaa hivi.
Eh, utakaa
Hebu tulia tulia.
Wewe utabaki hivyo, hata hiyo gari leo utaenda, sijui utaenda aje. Sijui utapigia watu wa kwenyu aje simu.
Eh?
kwa gari yangu.
Eh.
Na nilikuwa nimekuambia ujaribu umpige.
Wa, tulia.
Juu mimi namjua huyo daktari na ameenda. Shida yako guys, umeona jinsi Brayo amekuwa amebaki hivyo na mkono nilikuwa nimemuona, si nilikuwa nimemuona hapa nikamwambia jaribu na yeye hakusikia.
Tulia.
So Brayo amebaki hivyo na daktari ameenda, amesema tumfuate pale chini, mimi na Faith tukaongee mawili matatu, tukaona itakuwa aje. So acha tuongee na yeye, tutakuja ni update baadaye kwa the next episode, the next tutamwangalia kwa baadaye, nitawaambia vile kutakuwa. So guys, nawapenda sana, msubscribe na mshare na mcomment. Nawapenda sana.